Mung'aro kukamilisha na kutunga sera ya vijana ya kaunti ya Kilifi iliyocheleweshwa kwa muda mrefu. Wanadai kuwa kutokuwepo kwa mfumo huu wa sera kumesababisha kupuuzwa kwa utaratibu na miundo isiyotosha kwa ushiriki wa vijana katika utawala na michakato ya maendeleo. Chini ya mwavuli wa mashirika ya kiraia ya Kilifi, makundi hayo yalielezea kufadhaika kwa kukamilishwa kwa sera hiyo ambayo walisema wamewekeza pakubwa katika kuandaa ili kukabiliana na kutojali kutoka kwa watendaji wa kaunti na bunge.
Express deep concern over the absence and comprehensive Kilifi Youth Development Policy. Despite years of engagement and collaborative efforts as CSOs, the lack of this crucial framework continues to impede meaningful youth engagements and sustainable development in the county. Kilifi youth constitute a significant proportion of the population and are vital to the county's social and economic progress.
Hii miradi ya youth ambayo inafanywa inafanywa na framework gani na policy ipi? Implementation yake inafanywa na policy ipi? So it's very important kwa sababu hiyo policy ndo ina inform county which programs ambazo youth zinaenda kuwa implemented. So kama hiyo policy hakuna, ni kuonyesha hata youth wa Kilifi pia hawako.
Kufikia saa hii bado tunapata kwamba ile policy imesimama. Ukifika county assembly unaregeshwa kwa department ama kwa executive. Ukifika kwa county government vile vile unapelekwa kwa county assembly. Kwa hivyo imekuwa ni mchezo wa paka na panya. Imefikia mahali kama CSOs tunasema ya kwamba ile youth policy, it has to be put in place.
Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha taarifa za yanayojiri, lakini kabla sijaondoka, namuona mwenzangu Grace Ng'ang'a na unapendeza dada, umejiandaa kutuletea taarifa za News Desk.
Inapotua saa 7,
Itakapotimia saa 7 una takriban dakika ni ngapi? Dakika 9 hivi.
9 hivi.
Aha. Aya, asante sana, bila shaka nakutakia kila laheri kwenye dakika zijazo. Dakika ngapi?
9
Kuanzia saa 7 hadi saa ngapi?
hadi saa 8.
Aha, ni lisali moja.
Ni sali moja.
Aya basi, mtazamaji, nasema asanti sana kwa muda wako.